Ya Rahman, Ya Ghaffar, Ya Rahman, Ya Ghaffar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Katika hutuba yetu ya leo tunakumbushana jambo muhimu tunalifahamu, lakini nafsi ya binadamu huwa inasahau sahau, na dawa ya kusahau ni kukumbushana kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Amemwagiza mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kumwambia wakumbushe watu, kwa sababu kukumbusha kumbusha ndiko kunakotengeneza manufaa kwa waumini. Kwa sisi tunakumbushana jambo ambalo tunalielewa. Tupo katika mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi minne mitukufu, mwezi wa Rajab. Katika miezi mitukufu amali ya kheri malipo yake huongezeka mara nyingi, na malipo ya shari vile vile dhambi zake huongezeka zikawa mara nyingi. Katika aya nambari 36 Ya sura ya 9, Allah amesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda, idadi ya miezi katika mwaka ni 12. Mwaka mmoja huwa una miezi 12. Haya ndiyo maamuzi na mpango wa Allah katika utaratibu wake wa kuendesha mambo aliyoyaandaa kwenye ulimwengu huu. Mpango huu upo tangu alipoanza kuumba mbingu na ardhi, na huu ndo mwenendo wa sawasawa wa maisha ya muda na maisha ya milele ya baadaye. Dhalika dinul qayyim. Katika miezi 12 kasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 ya mwaka imo miezi minne iliyotukuzwa zaidi, mitukufu. Mtume wetu aliitafsiri akasema mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Iliyofuatana ni mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Na ulio peke yake katika hiyo minne mitukufu ni mwezi huu wa Rajab ambao uko baina ya mfunguo 9 na Shaabani. Huu ni mwezi mtukufu. Allah baada ya kutupa taaluma hiyo ametoa onyo. Sasa tunakumbushana hili jambo tuliloonywa. Onyo alilotoa Allah kasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini na kudhulumu nafsi zenu angalau kwenye hii miezi minne. Maana yake mtu hatakiwi kuidhulumu nafsi yake wakati wowote wa mwaka, kwenye mwezi wowote. Lakini ikiingia miezi mitukufu mtu anatakiwa awe na tahadhari zaidi, ajichunge zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu kwenye angalau hii miezi minne mitukufu. Hapa ninataka kidogo nijazie nyama, nifafanue jambo. Allah kasema maneno machache, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu kwenye hiyo miezi mitukufu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu kwenye miezi mitukufu. Kwa nini Allah akatuonya na kudhulumu nafsi zetu kwenye miezi mitukufu? Hii ni kwa sababu binadamu baada ya kuumbwa na kuletwa hapa duniani katakiwa aishi kwa muda kwa ajili ya kutahiniwa, kufanyiwa mtihani. Na mtihani wake mbele yake binadamu kuna mambo yaliyotakiwa afanye na kuna mambo kakatazwa asifanye. Akifanya yaliyotakiwa anakuwa kaabudu, anapata thawabu, analipwa. Na akifanya yasiyotakiwa anakuwa kaasi, atapata dhambi na atalipwa dhambi yake hiyo. Na hili ambalo kaamrishwa jambo jema pia linaangaliwa namna ya ubora wa ufanyaji wake. Anaweza akafanya jambo jema akapatia kwa 50%, kwa 30%, kwa 20%. Kafanya jema, lakini na pamoja na kuwa kafanya, linaangaliwa ubora wake. Sasa mtu kuidhulumu nafsi yake, kwanza hata kama atakuwa ni mwema, anafanya yanayotakiwa, anapokuwa mzembe akayafanya chini ya kiwango au akayafanya nje ya utaratibu, yanakuwa hayafai. Kafanya lakini hayafai, au kafanya lakini thamani yake ni ndogo kwa sababu kafanya chini ya kiwango. Huyo anakuwa kajidhulumu mwenyewe. Jambo ambalo ulikuwa ulipwe 100, alafu kwa uzembe wako ukaenda ukalipwa 20, umejipunja mwenyewe, umejidhulumu mwenyewe. Kwa hiyo Allah kaonya, msidhulumu nafsi zenu. Kama kufanya mema pia mtu anaweza akapata hasara, seuze tena ukafanya tofauti, ukafanya mabaya. Kwa hiyo utakapoyaendea maovu katika mwezi huu mtukufu, Dhambi unayoipata inakuwa ni mara nyingi zaidi kuliko maovu yale yale ulipoyafanya kwenye miezi mingine. Kwa hiyo ukiwa mzembe kwenye kufanya mema na ukawa mwepesi katika kufanya maovu, wewe unajitayarishia nafasi mbaya kwenye matokeo yako katika ulimwengu ujao. Na hukudhulumiwa itakuwa umejidhulumu mwenyewe. Ndio maana Allah akatuonya tujue thamani za nyakati, vipindi tunavyopitia katika mwaka, tujue na matumizi ya muda na uzuri au ubora wa kazi zetu au amali zetu, tutakapokuwa tumeutendea haki wakati na tumefanya mambo ambayo yatazikomboa nafsi zetu katika dhulma. Aya ikamalizia kwa kusema, pamoja na kutahadharishwa tusidhulumu nafsi zetu, aya ikamalizia kwa kusema waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, jiungeni, jiungeni, mjumuike pamoja, mupambane na wapinzani wenu washirikina mukiwa mko wamoja, kama ambavyo wao wanapambana na nyinyi wakiwa wako wamoja, wameungana vizuri. Wao wanaungana kutengeneza nguvu ya kupambana na haki, na nyinyi muungane mutengeneze nguvu ya kupambana na batili. Yote ni matumizi mazuri ya muda, wakati, na ni mazuri zaidi tutakapoyafanya hayo mambo katika miezi mitukufu. Waalamu, na mjue, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah yupo pamoja na watu wacha Mungu. Na wacha Mungu ni watu wanaoishi kwa kufuata utaratibu waliopangiwa. Mnatakiwa mfanye hivi, mpite hivi, muache haya, mdhibiti haya, muhamasishe haya. Hayo ndo yawe majukumu yetu kama waumini, na hiyo ndo iwe ajira yetu katika maisha ya kwanza ya hapa duniani. Tunakokwenda tunakwenda kukutana na malipo ya kile ambacho hapa tumefanya. Aya iliyofuata baada ya hiyo ambayo ni aya nambari 37 sura ya 9, Allah anasema innama nasiu ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama liyuwatti'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u amalihim wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Tafsiri yake ni kwamba innama nasiu ziyadatun fil kufri, wakati aya iliyopita ya 36 imesema mwaka una miezi 12. Miezi 12 ndo inatengeneza mwaka. Katika miezi 12 imo minne mitukufu. Kwa hiyo lazima ule utukufu wake uonekane kwenye maisha ya watu, haswa waumini. Aya iliyofuata Allah anasema makafiri huwa wanapangua huu mpango wa Allah. Kaweka miezi 12, basi wao huwa wanapangua utaratibu wa miezi. Ndio hiyo kitu kinaitwa nasii. Wakaongeza siku za mwezi fulani na wakazipunguza siku za mwezi fulani. Hii ni mbinu ya kupanga matokeo. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Walikuwa wanajua umuhimu na utukufu wa hii miezi mitukufu. Tangu wakati wa ujahilia, Uislamu haujaja, walikuwa wanaifahamu miezi mitukufu washirikina, na walikuwa wanajua madhara ya kuvunja utukufu wa mwezi mtukufu. Kwa hiyo kuna jambo lao pengine kwenye meza, washajadili tupigane na watu fulani na kabila fulani, lakini wanaambiwa ndani ya mwezi mtukufu ni haramu kupigana, ni kosa, Allah haridhii. Sasa kwa sababu ni haramu kupigana ndani ya mwezi mtukufu, na wao wanataka wapigane ndani ya mwezi mtukufu, ni kuufuta ule utukufu wa mwezi. Kwa hiyo huu mwezi tuuite sio mtukufu, tuzipunguze siku zake, tuseme huu ni mwezi ambao huu uliopita wa nyuma. Tutakuja kuzirejesha hizi siku kwenye mwezi ujao.
Kwa hiyo ile ratiba nzima ya miezi ikawa haiko sawasawa. Wanauondosha utukufu wa mwezi fulani ili wapitishe jambo lao, halafu waje waurejeshe utukufu ule siku ambazo jambo lao limeisha. Ujanja wa kupanga matokeo. Allah asema kitendo hichi, innama nasiu ziyadatun fil kufri, kuupangua utaratibu wa miezi ya mwaka, hii ni ziada kwenye ukafiri wao. Yani toka hapo washakufuru, halafu wanayakoroga zaidi, wanakufuru zaidi, kupangua mpaka alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Yudallu bihi alladhina kafaru, kosa hili wanapotoka nalo waliokufuru, yani wanazidi kukufuru kwa kufanya kosa hili. Wanapangua siku za mwezi zisomeke wanavyotaka wao, halafu waje wazirekebishe wakati mwingine wanapotaka wao. Yudallu bihi alladhina kafaru, wanapotoshwa makafiri kwa kufanya kitendo hiki cha kuingilia ratiba na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, wanauondoa utukufu wa mwezi mtukufu mwaka fulani kwa haja zao, alafu wanakuja kuurejesha ule utukufu wake kwa mwezi mwingine wanapohitaji wao. Liwatiu iddata ma harama Allah, ili waparaganye tu, wapangue tu idadi ya miezi ambayo Allah ameitukuza, wauondoshe ule utukufu wake ili wapitishe ya kwao. Fayuhillu ma harama Allah, kwa hiyo wanajihalalishia kufanya ambayo Allah amewakataza kufanya. Zuyina lahum suu amalihim, wamepambiwa hawa watu matendo yao mabaya, wenyewe wanayaona mazuri. Wakikaa kwenye vikao vyao wanajiona wana akili sana, wanapanga tu mambo wanayapitisha, yanatekelezwa. Wamepambiwa waone kufanya hivyo ni sawa, wanajisikia hawajakosea. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawafanikishi watu makafiri. Wenyewe wanaona wamefanikiwa, lakini madamu wamepangua mipango ya Allah muumba, hicho walichopanga hata kama wataona wamekipitisha hakina baraka na ridhaa ya Allah. Kwa hiyo hawawezi kuwafanikisha Allah. La yahdi bimaana hidaya ya hapa, mtu kama umepanga lako, si unataka ufanikiwe, mwisho wa mpango kazi wako upate tija. Allah anasema hawafanikishi wakafikia kupata tija au mafanikio watu ambao wamemkufuru. Ndugu zangu katika imani, nimesema haya tunakumbushana kwa sababu moja muhimu. Ikiingia hii miezi mitukufu, masuala mengi ya watu, shekhe, eti kufunga mwezi mzima inakuwaje? Kama kaona amali njema katika miezi mitukufu ni kufunga tu, wakati amali njema si kufunga peke yake. Amali njema yenye uzito katika mizani ni husnul khuluqi, tabia njema, wa taqwallahi, na kumcha Allah. Kumcha Allah ni kuishi maisha ya kufata utaratibu wa dini, na tabia njema ni practice ya yale maagizo, mambo ambayo ni ya kheri, yanatija kwako na yanatija kwa watu wengine ambao unaishi nao. Mtu mwema kama wanavyosema watu wa falsafa, khairu nnasi anfauhum linnasi, mtu mwema katika jamii ni yule ambaye kuwepo kwake wananufaika watu wengine, ni mtu ambaye ana manufaa kwa wenziwe. Kwa hiyo hizo zote ni amali njema. Kwa hiyo ukiamua katika hii miezi mitukufu uongeze thawabu zako, mbona masala ya kheri yako mengi tu. Hiyo funga ndiyo ni kheri, kutoa sana sadaka ni kheri, lakini kuna mambo ya miamala ambayo yamesisitizwa sana yanayotengeneza wasifu wa jamii ambayo kwenye jamii zetu sasa hivi yamekosekanwa. Kwa mfano, Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, enyi waumini shikamaneni kwa umoja wenu na dini ya Allah wala msifarikiane. Jamii yetu sasa hivi farka tupu, wala hiyo itisamu hakuna. Kwa hiyo hili ni tatizo, haya ni mapungufu, hii ni dosari na inatunyima thamani ya dini yetu siku ya malipo.
Jambo muhimu limeondoka alipo. Kwa hiyo kulirejesha hili jambo ni katika amali ya kheri, hasa ikifanywa kwenye miezi mitukufu, kwa sababu aya imemalizia kuhimiza jihadi, na jihadi kazi yake ni kutengeneza wasifu wa jamii ya waumini. Lazima pawe na tofauti kati ya pahala wanapoishi waumini na mahala wanapoishi washirikina au makafiri. Akiona tu mtu discipline ya watu, anajua hawa kweli watu wa Mungu. Uadilifu unakuwepo, uaminifu, ukweli na mambo mengine yanayoambatana na utu yanakuwepo. Birrul walidaini, jengine, mtu ambaye anajua nina kwetu nimezaliwa, maisha yako unayoishi kuwa wewe ni mtoto mwema kwa wazazi wako wawili, hilo ni jambo muhimu na ambalo limekosekana kwenye familia nyingi. Wazazi wanalalamika, mi mwanangu mwezi wa sita sijamuona kwa kalamu wala salamu, seuze kuleta chake akanisaidia na anajua nina shida. Sasa mwezi mtukufu kufanya hayo ni katika mambo ya kheri pia. Uwe ni mtu mwenye msaada kwenu, mtu uliye karibu na wazazi wako, mtu mwenye kuwatendea ihsani wazazi wawili, lifanye na hilo, usiulize kufunga mwezi mzima tu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani pia tukufu, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Wanapokaa watu vikao vyao kupanga mambo yao, vikao vya watu vingi havina kheri. Yani la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye vikao vyao vingi vya siri watu wanavyokaa wakapanga, wakatoa maazimio, maazimio yakapewa watendaji, wasimamiaji, yakafanyiwa kazi. Watu wakikaa kupanga vikao vyao vya siri, vikao vyao vingi havina kheri, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, labda iwe ni vikao vya wamekaa watu wa kheri, wanajadili namna ya kuimarisha suala la utoaji wa sadaka, wenye nafasi nzuri katika machumi yao, Allah akawabarikia, wawe wanajali shida za watu ambao hawana, wao ni watu wenye msaada kwa watu wengine, kama wamekaa kujadili hali za watu wenye shida. Kwa hiyo tutawezaje kutumia vipaji vya watu wetu wenye kingi watoe msaada kishuke kwa wenye kichache? Viko vya wajibu na vya sunna. Vya wajibu ni zaka, na sisi hatutoi zaka, wala hawajulikani au haijulikani taasisi inayoshughulikia zaka sasa hivi. Kachukuliwa ile haki ya masikini mafukara iliyoko kwenye mifuko ya watu wenye kingi, halafu ikashushwa ikapelekwa kwa watu ambao kipato chao kidogo, maisha yao magumu. Ni haki yao ya msingi iliyoainishwa kwenye kitabu na ni nguzo ya Uislamu. Mambo kama hayo ndo kheri za kufanywa kwenye miezi mitukufu. Kwa hiyo vikao vinavyokaliwa watu wakajadili mambo yao wenyewe, vingi havina kheri, Allah anasema, ila isipokuwa vikao ambavyo man amara bisadaqatin, anayeamrisha au anayeamirisha, bimaana anasimamia zoezi la kuactivate watu kutoa sadaka, au maarufin, au wamekaa kikao kusema jamii yetu ni mbaya, ina matatizo mengi, tunataka yale mambo yatakayoondosha shida na matatizo ya jamii yetu tuya apply, yafanye kazi. Hayo ndo maarufu, mambo mema. Wanakaa kujadili mambo mema yenye maslahi na tija kwa jamii pana ya waumini, au islahi baina nasi, au wanakaa kwenye kikao kujadili namna ya kuondosha mizozo na mivutano, wakasuluhisha baina ya watu. Kama kuna vikao vya watu wenye akili waumini wanaojadili kheri, hivyo ndo vikao vyenye baraka, ni vikao ambavyo vina tija, vina manufaa kwa waliokaa na ambao hawakukaa, lakini kinachojadiliwa hapo kina manufaa kwa watu wengine wengi.
Zote ni kheri ambazo zinapaswa katika miezi hii mitukufu tuwe tunazizingatia sana. Jamii yetu ni mbovu, inazidi kuharibikiwa, inadoda, vizazi vijavyo vinazidi kuwa vibaya. Hili suala waliopo sasa ambao ndo wazee walijadili na wachukue tahadhari kwa kizazi kinachokuja. Watakapofanya hivi, hawa wanafanya jambo la kheri. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Hawajaamrishwa jambo jipya geni gumu watu walipoletewa mtume na wakapewa kitabu, ila isipokuwa waliloamrishwa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Watu kwa kuletewa mtume aliyepewa kitabu wameamrishwa waishi maisha ya kumwabudu Allah, wao wawe ni watumwa wamtumikie Bwana wao aliyewaumba. Na watakapofanya hivyo, watakapopay service kwa Allah, mukhlisina lahu din, mwenendo wao wa maisha wamkusudie yeye peke yake, wasiwakusudie wengine. Yaani unapofanya lako usiseme ninafanya kwa ajili ya fulani, ninamfanyia fulani, nafanya aridhike fulani, nafanya afaidike fulani. Kila unalolifanya iwe unakusudia kumridhisha Allah na utake kwake malipo ya unachofanya, ndio ulicholetewa duniani. Kwa hiyo yote unayoyafanya uyafanye kwa ikhlasi, na ikhlasi nia ni kwamba unachokifanya ukiaddress na kusudia hichi akikubali Mola wangu, akidhamini malipo, iwe ni ibada nimemwabudu na yeye kaahidi waliomwabudu atawalipa malipo yao. Ndio jukumu la Waislamu, ndio ajira ya Waislamu waumini. Liabudu llaha, wamwabudu Allah, mukhlisina lahu dini, mwenendo wao wa maisha wamkusudie yeye peke yake, malengo yao makuu wanapofanya wanayoyafanya iwe ni yeye peke yake. Hunafaa, alafu waachane na mila nyingine na dasturi zilizopo duniani, washike mila na dasturi ya tauhidi ya kumpwekesha Allah peke yake.
Hunafaa ni plural ya neno hanifan. Hanifan akiwa mmoja, nyote kwa umoja wenu mnatakiwa muwe hunafaa wengi. Wayuqimu salata wa yutu zakata. Wakishayafanya hayo, waapply swala zao vizuri ambazo ni kwa ajili ya Allah huyo huyo, na watoe zaka kwenye mali zao ambayo ni amri ya Mola wao huyo huyo. Wadhalika dinul qayyima, na yakitekelezwa hayo kwenye jamii ya watu, hiyo ndo dini yenyewe mlioletewa. Dini ina mafungamano kati ya kiumbe na Mola wake, kwa hiyo hayo ndo maisha ya ibada. Halafu ina mafungamano kati ya viumbe wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna haki kila mtu ziko shingoni kwake, anatakiwa azitekeleze. Kiumbe yote Muislamu ana haki za Mola wake na ana haki za binadamu wenzake, anatakiwa azitendee haki zote, azitekeleze. Ukiukhini upande mmoja, thamani ya khiana hiyo inarudi kwako. Sasa kwa nini kama ni jamii ya waumini tusiwe na utaratibu wa kukaa? Na bila shaka hatukai ovyo ovyo wenyewe tu. Kama watu wa Dunga wanajua hapa kwetu Dunga Allah ametubarikia watu wenye uoni katika elimu ya dini, wanaifahamu vizuri Qur'ani, wanajua mwenendo wa Mtume. Kwa nini wasikae watu kama hawa tunu ya Dunga, halafu wakawaza mashauri yenye manufaa kwa jamii pana ya watu wa Dunga, wakiwemo na wasiokuwa na elimu, wajinga, wanaume na wanawake, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo? Jamii ambayo haina usimamizi haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo na dini, kiini cha mafanikio yake ni usimamizi mzuri. Lazima pawe na uongozi kama Allah alivyosema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Popote ambapo muko waumini, lazima muwe mnawateua au wawepo miongoni mwenu watu ambao ndo viongozi wenye uoni. Allah kawakirimu elimu yenye manufaa, wanajua kuitumia kwa maslahi yao na maslahi ya wengine. Waltakum minkum ummatun, lazima wawepo miongoni mwenu watu fulani, baadhi ya watu. Maana minkum sio nyote, katika nyinyi nyote waumini lazima wawepo hawa watu, ni muhimu. Walioishi wakati wa Mtume walikuwa wanajua Mtume ndo kiongozi wao. Kama kuna masulia ya delegation of power, Mtume alikuwa nao, kateua watu wasaidizi wake wa masuala haya haya, wanafanya kwa maagizo au uangalizi wake. Jamii yoyote mahala popote lazima iwe na wasifu huu wa usimamiaji wa mambo ya kijamii. Ndo Allah akatoa hilo agizo, waltakum minkum ummatun, popote mlipo waumini lazima wawepo baadhi yenu, timu ya watu kati yenu. Minkum wanakusudiwa ni nani? Waislamu waumini. Hawa ummatun minkum umma yad'una ila alkhairi, wavae jukumu la kulingania dini, wawaite wengine, wawahamasishe uzuri wa kuishi maisha ya dini na ubaya na hatari za kuitelekeza dini. Hawa ndo wawe wana masulia hayo, waangalie usalama barabarani, wana kazi yao ya kuangalia usalama wa barabarani kama walivyoitwa. Polisi kwa ujumla wanaambiwa kazi yao ni kuangalia usalama wa raia wa nchi yetu na mali zao. Kuna idara ya uhamiaji na nini, na kuna jeshi la ulinzi, kuna ni idara, lakini ziko kwenye usimamizi wa uongozi mmoja kwa maslahi ya tapo fulani, jamii fulani, nchi fulani. Lakini dini haina mipaka. Waumini wanatakiwa na wao waishi maisha hayo, dini ndio imeagiza hivyo. Ummatun yad'una ila alkhairi, wawepo watu wanaolingania kheri ambayo ni dini. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wawe wana responsibility ya kuyasimamia yale yanayotakiwa yatendwe. Lazima wawepo watu wanaosimamia na yale yasiyokatazwa maovu ambayo ndo munkari. Hawa wawe na jukumu la kusema hapa kwetu haya mambo hayatakiwi, tunayadhibiti, tutayakomesha.
Wa ulaika humul muflihun, watu wanao system hiyo, wanaoishi hivyo, hawa mbele ya Allah ndo watafanikiwa. Sasa kama kuna watu hawana usimamizi, hayasimamiwi hayo mema wala hayajaliwi maovu, wanakwenda tu kama ng'ombe wasiomchunga, hakuna cha mafanikio kitakachopatikana. Sasa miezi mitukufu, watu ambao ni waumini wanaenda ovyo kiholela, wote wamedhulumu nafsi zao. Tunatakiwa tujipende. Safari yetu ni ndefu, muda wa kukaa kwenye hii masafa ya safari ni mfupi. Kila mmoja akimaliza muda wake tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unaondoka duniani unakwenda mbele ya Allah, wewe umedhulumu nafsi yako kwamba majukumu yako binafsi yale ambayo ni faradhu aini hukuyatenda vizuri, na yale majukumu ya umma mpana ambayo yalihitajika mchango wako hukukea, hukujali, pakaharibika kila kitu. Wewe umetumia wakati wako wa kuishi hapa duniani kama ni miaka 30, 40, 50, 100, lakini ukatumia wakati wako bila ya tija, bila ya mafanikio. Kwa hiyo tujihurumie ndugu zangu katika imani. Duniani tumekuja kwa malengo maalum na kwa muda maalum. Muda ukiisha huongezewi dakika, lakini unakokwenda utaulizwa kuhusu matumizi ya huu muda. Jipende, thamini hiyo imani yako na uitendee haki yake. Kwa hiyo tukiajali yale mapana ya kijamii, haya mengine ya mtu mmoja mmoja yanaingia humo humo automatically. Jamii yetu itabadilika, Allah atatupenda, baraka itaongezeka, amani, utulivu itapatikana, na pia tutakuwa na maisha ya faraja hapa katika maisha ya mpito na tunakokwenda katika maisha ya milele biidhnillahi taala. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.